Sawa, tukiwa tunamalizia malizia sasa kwa maneno ambayo ameongea kocha Robertinho katika press ya leo, anaonekana amesema Al Ahly ni timu kubwa, lakini pia anawaheshimu. Pengine sasa kuna wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzika sana mitandaoni katika mchezo wa kesho, wengi wakiwatazamia pengine wanatamani pia waanze kutokana na ukubwa wao kitu, performance yao. Pengine hawa ni ambao wamekuwa wamezungumzika sana, Luis Jose Miquissone pamoja na mechi ya kesho. Approach ya mwalimu Robertinho, pengine kwa jicho lako kweli Miquissone akianza na Fabrice Ngoma, pengine nini tutegemee nini?
Kwanza katika wote wawili, mimi kwangu kimpira na kwa namba na hii dabi ya kesho, sababu hii naipa katika nafasi ya udabi Afrika wanaponana Simba Sports na National Al Ahly, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania, maana yake watu wanaiangalia wengi sana.
Kabisa.
Aina ya mchezaji wa Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye hana joto mwilini mwake, yaani mchezaji anaocheza mpira wa kurelax, yaani yule sio mchezaji wa tugongane, ni mchezaji wa pita huko mene pita huko. Fabrice Ngoma. Sasa National Al Ahly yule ana mipira yote, na unapomwekea Fabrice Ngoma mwenye mpira kama ule asiyotaka kupishana, yani kugongana, umewapa nafasi kubwa sana National Al Ahly, kwa sababu wana watu National Al Ahly, sijui umeelewa. Sasa kwa hii dabi ya kesho, kama watahitaji kumtanguliza au kumchezesha tu, sio kumtanguliza, ile kumchezesha tu Fabrice Ngoma, basi dakika 5 za mwisho, wakati huo Simba tayari na kamtaji, ndio anamweza akamweka Fabrice Ngoma.
Za mwisho.
Lakini pia Luis Miquissone. Luis Miquissone kama ni mchezaji ambaye wao washakaa naye, lakini pia Luis Miquissone achana kimataifa, ligi yetu NBC tunamwona anavyocheza.
Amekuwa bado akiscratch.
Niliwahi kuzungumza kwamba hii timu yetu ya Simba Sports iliyokuwa Tanzania kama wachambuzi 2022 23 hatukutenda haki au hawakutenda haki, bimaana kwenye maingizo.
Sawa sawa.
Huwezi kumsajili mchezaji Luis Miquissone aliyokaa miezi 8 bila kucheza, afu kamleta Simba Sports yenye malengo ya kwenda nusu au ya kwenda final.
Bila kucheza.
Huu utakuwa ni ubabaishaji. Sasa wapo wengi binafsi wale kunifuata na wengine wakawa wameingia kwenye tweet yangu mimi kwamba wewe bwana sijui mbona unachambua hivyo, lakini hatimaye amekuja kuiona. Leo hii Luis Miquissone katika ligi yetu NBC, unamwona Luis Miquissone ndio yule. Ni vitu viwili tofauti. Yaani Luis Miquissone anasumbuliwa na mtu mmoja tu, tena watu hawahangaiki kutokana mwili ni mzito, mapaja yale unaona kabisa kwamba ni magumu. Sasa hii inasababishwa na ile Beijing ya miezi 8 kukaa. Lakini pia kuna vitu kama viwili, mchezaji anapo like suzi ndani ya miaka 18 mpaka 20 au 21, alafu baadaye mchezaji huyu akaja kupatikana na injury ya kumwelekea kufanyiwa operation. Anapopona kurudi katika ule returns yake ya kwanza, katika wachezaji wanne watano, nitakwambia pengine mmoja wawili wanaweza kabarikiwa kuingia kwenye faksi zao, lakini wengine anapopatikana katika mazingira tata wakafanya operation, anakuwa muoga wa kufikiria jala lake. Umeelewa? Lakini kingine kinakuja mchezaji wakati yupo free agent, bi maana hana mke, anapokwenda akaoa mke bado yupo katika ule mpira, zile siku 7 au 14 anazopewa likizo, bi maana anakwenda kutengeneza mchujo wa mwili wake, maana yake ile energy anaenda kuimalizia kwenye starehe yake, si ndio hivyo? Anaporudi hapa, kurudi katika zile fallback za kimpira kama awali, hapa uchukua miezi 2 mpaka miezi 3. Sijui umeelewa. Maana yake hapa tumempa majukumu mangapi? Mawili.
Mawili.
Kuna energy za football na kuna energy za kwenye ndoa yake.
Kabisa.
Sijui umeelewa. Sasa maeneo haya maana yake lazima mchezaji anatakiwa aangaliwe sana. Leo hii binafsi kama binafsi nataka nimwangalie Baka.
Mchezaji wa Young Africans center ile national team na ndio tegemezi. Baka kaenda kwenye ndoa tayari. Sawa? Sasa nataka niangalie sasa. Je, Baka huyu atakapokuja atakuwa yule yule? Kwa sababu energy zinatumika sehemu mbili. Kuna energy za kwenye ndoa na kuna energy za football. Sasa nataka nimwangalie atakaporudi, sababu kishaenda kwenye jukumu, atakaporudi kwenye football atakuwa vile vile. Maanake ni lazima kutapungua vitu kidogo walau, ili aje azidi kutengenezwa, lakini pia atakiwa ajitunze sana. Ale milo iliyokuwa sahihi, milo yenye vitamin, milo ambayo inayoleta nguvu haraka na inayojenga misuli na mifupa ndani ya mwili, ili ndo atulie katika mpira. Sasa nikirudi kwa Luis Miquissone, ana vitu viwili kwa vitatu. Kwanza, wakati yupo Simba alikuwa hajaoa. Yule Luis Miquissone wa Simba Sports wa msimu ule uliopita mpaka anakuja kuchukuliwa panchi yake kwenda National Al Ahly alikuwa hajaoa. Lakini anakwenda Misri. Baada ya kukaa Misri walivyomuona kumpa likizo, akaenda akaoa, kurudi kupotea kwake akapatikana na injury, akafanyiwa operation. Mambo mangapi hayo? Mawili hayo. Simba amekwenda amemchukua. Sasa kumchukua kwa Simba tayari maana yake Luis Miquissone anatakiwa awe na energy tatu. Energy ya kwanza kuilinda ya football, ya pili anaiangalia injury yake, lakini ya tatu lazima atengeneze energy ya kwenda kumridhisha ndoa yake ndani. Hii kuna kazi kubwa sana kufanikiwa kwa wachezaji 10 kuwapata watano. Utapata wawili, utapata tatu, wengine watapotea na kushuka. Mwisho wake watasema huyu hajui mpira bana. Kumbe kuna maongezeko ya energy ya matumizi. Sasa eneo hili watu wengi watashindwa kulielewa kwamba kwa nini Luis Miquissone kapotea, bimaana anatakiwa awe na energy tatu. Energy ya football, energy ya ndoa yake nyumbani, lakini kuna energy ataibalance kwa niaba ya kukumbuka operation au jeraha alilokuwa nalo, japo atakuwa kapona, lakini bado sehemu yenye itirafu kuna itirafu.
Sawa sawa.
Tunaozungumzia mpira, na mpira ni taasisi, mpira ni taaluma, na mpira ni maeneo ambayo inayotakiwa kuwa na quality wa mchezaji na aina ya timu.
Kabisa.
Kwa maana hiyo Simba Sports ina wachezaji wasiopungua pale: Fabe Ngoma injury, Luis Miquissone injury, huyu center wangu huyu Mkongo huyu Enonga injury. Sio, umeelewa? Sasa wote hao anapocheza lazima aweke akiba. Kwa mchezaji yote lazima atakuwa anaweka akiba. Nikipasuka huku kwenye ligi. Kwa hiyo vitu hivi vipo ambavyo vitaigusa klabu ya Simba, kwamba aina ya mchezaji utakaomweka wewe na sehemu muhimu. Je, huyo mchezaji atakuwa na fallback zile ambazo tunazozitarajia? Lazima atashuka, na atashuka binafsi, ataweka akiba kupitia NBC, ataweka akiba kupitia klabu bingwa, lakini pia anajua kabisa nyumbani kuna nini, lazima nikaridhishe ndoa yangu. Sasa kwa maeneo haya kasoro yake itakuwa ni kubwa kidogo, lakini bado si tatizo. Ndani ya dakika 90 ya kesho bado macho inanipa rekodi, inanipa kiba ya mashabiki wa Kitanzania wanapokuwa nyumbani kwao, wana kila namna, wana kila sababu wa kuisupport timu. Kwa lolote ukiwatuma fanya, wanafanya ili timu ifanye nini? Iende kapate kwenye mafanikio, lakini mafanikio yanakuwa sio makubwa. Kwa hiyo kikubwa ni tuombe mafanikio ya kesho yawe makubwa, iwe 2, 3, tena iwe bila. Alafu tukaangalie kule tunaweza tukamtoa National Al Ahly sababu ni mzuri kwenye mtoano. Kwa hiyo hali yetu ya kimpira ni hiyo. Lakini kwa nyongeza kwa huyu uliokuwa umemzungumzia wachezaji kwa kuheshimu timu, wajibu wake Robertinho kuheshimu National Al Ahly, lakini pia coaching wa National Al Ahly nidhamu yake ndogo, bi maana nidhamu ndogo, amedharau sana. Takriban wiki mbili tatu katoa lugha ambayo sio sahihi kwa kuibeza, kuidharau, yani anaona kama anacheza na ma-underdog sana, wakati Simba na National Al Ahly panchi zao kila mmoja funga kwao, kila mmoja anapokuwa kwake ushinda. Sasa Anaongea vitu vya ajabu, sababu kwamba eneo gani ukasimamia paki yake, yupo kwenye mtoano na anajua kabisa ana wachezaji mahiri wenye mafanikio katika mtoano. Kwa hiyo kama Simba watakuwa wana kitu cha ziada, maanake ziada yake kuwatengeneza kisaikolojia, lakini pia kuwapa uhimili mkubwa na uvumilivu wa kuzuia kuto kupata goli wanapokuwa ugenini. Maana yake wasiruhusu kufungwa, ila ikiwezekana kama kuzuia aidha kushinda washinde wao, itakuwa ni rekodi ya pekee katika bara la Afrika kuondolewa National Al Ahly na wachezaji wa kaliba hii ndani ya Simba Sports. Kwa maana hiyo, hiyo ndo hali ya mpira wa kesho wa dakika 90, kwamba uwanjani upo, lakini mipango mikubwa ipo nje ya uwanja. Yeah.